Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kipindi chako pendwa kabisa cha OG Family TV. Ukiwa na mtangazaji wako, basi leo tumekuandalia nakala fupi ambayo inahusu sana sana tahadhari ya vyakula ambavyo unakula ili uweze kuboresha afya yako vizuri. Sasa tujue kwamba utawezaje kuboresha afya yako vizuri kulingana na vyakula vyako unavyokula. Kuboresha afya vizuri au tahadhari kwenye vyakula, ukuweza kuchukua tahadhari kwenye vyakula na kujua chakula salama kwa kila kulingana na mahitaji ya mwili. Hapo unaweza kufanikiwa kulinda mwili wako dhidi ya maradhi mengi pamoja na magonjwa mengi zaidi. Pia uwe una elimu au uwe unajua faida ya aina ya vyakula ambavyo utakuwa unakula na ambavyo vitaweza kusaidia kujenga mwili wako na kuwa wenye afya nzuri. Kwani unaweza kukusanya vyakula vingi, kumbe ni sawa tu na umekula chakula cha aina moja ambacho kiongezi kitu chochote mwilini. Basi tuone aina ya vyakula hivyo. Moja hapa ni kwamba vyakula vya protini ni muhimu sana katika ukuaji wa watoto na ukuaji wa tishu. Vyakula hivi vinahusika katika urekebishaji wa mwili na ni muhimu sana katika kuhakikisha afya ya mtu inakuwa imara na inakuwa mstari mzuri zaidi. Kwa ufupi tunasema vyakula vya protini ni vyakula vya kujenga mwili. Unaweza kupata protini kwenye maziwa, samaki, nyama, maini, maharage na mayai. Pia upungufu wote wa vyakula hivi unaweza kuleta madhara makubwa kama tulivyokueleza hapo juu kwamba vyakula pia tuone na vyakula vingine ni vyakula vya wanga, ni vyakula ambavyo ni muhimu sana katika ajili ya kuupa mwili nguvu. Tunatumia vyakula hivi hasa kama mtu ametoka kufanya kazi ngumu au kazi zinazotumia nguvu, unahitaji ule chakula cha kushiba. Hivyo vyakula hivi pia ni muhimu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mfumo ndani ya mwili unafanya kazi vizuri na kwa sahihi, kwa sababu mfano mfumo wa upumuaji na uzungushaji wa chakula au umeng'enyeshaji wa chakula unahitaji vyakula hivi kwa ajili ya kuzalisha nguvu ya kutosha ndani ya mwili. Vyakula hivi patikana kwenye manafaka kama mahindi, ngano na mchele. Hivyo pia tuone aina ya vyakula vingine. Vyakula vya madini au mwili unahitaji vyakula hivi ili uweze au uwezeshaji matumizi ya vyakula vingine yawe mazuri. Tunahitaji madini kwa kulinda mwili dhidi ya magonjwa. Tunahitaji vitamini C hujulikana kwa kusaidia ugonjwa wa skavu. Ugonjwa huu humfanya mtu atoke sana au mafizi au hivyo. Basi vitamini A husaidia kurekebisha afya ya macho. Vitamini K husaidia kuganda kwa damu unapopata jeraha. Mwili unahitaji madini pia ili kuweza kujikinga na hatari nyingine. Madini ya chuma ni muhimu katika kujenga seli nyekundu za damu. Madini ya calcium ni muhimu kwa afya ya mifupa na meno. Madini na vitamini hupatikana zaidi kwenye mboga za majani na matunda. Matunda yenye uchachu kama limao, chungwa husaidia kwa vitamini C, na mapapai pia hujulikana kwa kuwa na vitamini C. Spinach ni muhimu kwa vitamini A. Samaki husaidia kwa madini mengine. Tuone pia vitamini ni muhimu katika kuhakikisha kuwa mwili unatumia virutubisho vingi kufanya kazi zake. Kuna aina mbalimbali za vitamini. Kuna vitamini A, B, C, D, E, K. Vitamini B vimegawanyika katika makundi kama ifuatavyo: vitamini B1, B2, B6 na B12. Ukosefu wa vitamini vyovyote katikati ya hivi ambavyo nimekutajia unaweza kupelekea matatizo makubwa kwa afya ya mtu. Kuna vitamin A, D, E na K vinaitwa fat soluble vitamin. Hivi vinaweza kuhifadhiwa ndani ya mwili, hivyo huhitaji kula vyakula kuvipata kwa kila siku. Hakuhitaji kula vyakula ili kuweza kuvipata kwa sababu viko ndani ya mwili wetu. Pia kwa upande mwingine vitamini B na C huitwa water soluble vitamin, ambao hivi vinahifadhiwa ndani ya mwili, hivyo tunahitaji kula vyakula vyenye vitamini hivi kwa kila siku. Mtu awe na tahadhari zaidi juu kulingana na vyakula vyake anavyokula. Basi pia unywaji wa maji ni jambo linalolazimishwa sana kwamba mtu hana sababu yoyote anatakiwa anywe maji mengi zaidi. Wataalamu wa afya wanashauri angalau kwa siku mtu awe anakunywa maji ya glasi 8 kwa kiwango cha chini. Mwili wa kiumbe hai asilimia 50 hadi 90 maji. Hivyo maji yakipungua mwilini unaweza kutokea madhara makubwa zaidi. Tunahitaji tunywe maji ili iweze kujenga mifumo yetu ya mwili imara na tuweze kuwa na afya njema. Kwa hayo machache ambayo nimekujuza, basi niweze kusema tu asante. Karibu tena katika kipindi kinachofuata. Asante.